Wageni waliko mabibi na mabwana, tukiwa tunazidi kumsubiria yule kijana kutoka Dar es Salaam ameenda kujiandaa kwa ajili ya kutupa burudani na mdao DJ anatupa burudani. Nilikuwa nimesahau kitu kimoja kwamba leo tuko humu na Wajina TV. Wajina TV inaruka online katika YouTube yako ambayo ni simu yako. Ukiingia kwenye simu yako, ukiingia kwenye YouTube, andika Wajina TV kwa ajili ya kupata matukio yote ya sherehe yetu hii pendwa. Waandishi wa habari wakikufuata, tafadhali usishangae, ndio Wajina TV. Asante sana. Studio tupe burudani kipindi hicho tunamsubiri yule kijana.
Oh, my soul so weary, when troubles come and my heart be, when I am still and see in the silence until you come and see the warriors me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
Safi kabisa, piga makofi mengi na vigelegele. Oh. Glory huyo. Nilijua tu.
Utuambie umepokeaje sherehe hii?
Naitwa Adamu Mshata, ni mkurugenzi wa Green View Studio Kasulu. Sherehe kwa kweli ni nzuri, imependeza kwa kweli, imefana sana. Ukizingatia na nyie Wajina Production mko hapa, kila kitu kimeenda sawa kabisa. Yeah.
Lakini tumeona Green View nayo iko hapa kwa ajili ya kuchukua picha nzuri. Umefanya kitu kikubwa sana. Sijui ili wazo limekukutaje?
Ni kweli sisi Green View ni watu ambao tunamiliki MC Manga. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya matukio yake yote MC Manga, pamoja na kuchukua matukio machache sana ya maharusi wetu.
Okay.
Yeah.
Basi kwa wewe ambaye ufahamu ni kwamba MC Manga yuko chini ya brand ya Green View na leo Green View Studio iko hapa kwa ajili ya kuchukua picha. Asante sana blaza.
Asante brother.
Okay, poa.
Audio Jungle.